Na tuko Joel Watana hapa kama unavyoshuhudia maandalizi kuelekea birthday ya Gigy Money, Gigi Mapesa, Mama Myra leo tarehe 15. Of course tarehe 15 ni siku ambayo pia Gigy Money huwa anasherehekea birthday yake na maandalizi kama unavyoshuhudia maandalizi yanaendelea. Anapiga story na washikaji zake. Simu zinakuwa zinaita, simu ni nyingi, simu ni nyingi sana. Washikaji zake wanaendelea kumpigia simu na vitu kama hivyo. Mama Myra, hey. Simu ya nani Mama Myra?
Johnny Joe, Johnny Joe, here time to shine wewe.
Familia kama familia.
Anataka meza yake atakibuguza. Yeah, my flower guys. Yeah. Na furaha sana kwa sababu upendo ni mwingi, kila mtu anaonyesha the way ana mapenzi yake ya dhati. Yeah. Hili limetoka kwa meneja wangu jamani, msimkachia mwanaume anaitwa Linda.
Ah, okay. So far maandalizi yanaendaje?
Maandalizi kama mambo ni hela tu, utaandaa nini sasa hapo? Naandaa ngoma au naandaa moto uziwambe?
Sasa pambe, mambo ya kujiandaandaa, tunaona nini, una mambo ya kushine.
Yeah, maandalizi ni mazuri. Yaani Roger, leo sijisikii kuongea kwa sababu party yangu huko itajieleza, itaheshimisha. 'Cause I don't think ni level yao, sababu tutapiga kelele Insta live. Naweza kupiga kelele hapa, lakini when it comes to my people, my brand, nikisema ongelea ustar, mimi nazipenda pambe kama Nasibu Abduli baby. Yeah, na kama tarumbeta baby video. Yaani ninapenda vitu vingi. So leo kuna classic party, at the same time it's wajua tu it's just a pre. This is just a pre-party. We just going to my birthday, you know.
Na vifahamu pia Gigy, birthday za Gigy mara nyingi kila mwaka zinakuwa zina tofauti tofautiana.
Nione mic ziko wapi? Maana si unajua sishafumba macho hapa. Mic ziko wapi?
Mic ziko chini yako tu, ongea.
Nyie urembo kazi. Huko mic ziko huku huku.
Mic ziko upande huu. Hapo uliposhika hapo.
Unaona mambo? Namna hiyo.
Kitu gani cha special ambacho pia Gigy labda watarajie mwaka huu? Unajua mwaka jana maana tulikuwa maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo nini?
Maswali yako unataka nifumbue macho nigande wewe. Watarajie nini?
Sasa si so far maandalizi.
Huyo sio Chino wana man.
Ah!
Ah, Chino wana man.
We got them, we got them, we got them.
Ah, wewe unawajua. Haya papi. Ah, bana.
Watu nyau.
Watu nyao. Ah, bana mimi sijapenda.
Nani mama Mara?
Bana gang imefika.
Wewe umevaa kabisa rangi ya birthday ya.
Na kama kawaida sistangu lazima.
Eh.
Happy birthday jamani.
Oh, thank you.
Exact, every day, every day.
Watu nyao.
We coming, we coming.
Ah, wewe. Mbona msio wewe? Unaijua hivyo.
Hey.
Karibuni.
Hey, Chino nataka
Kuimba ataweza. Ongea chochote.
Hebu
amuishi birthday yake.
Maneno matatu ya Kiingereza.
Chino ongea. Ah,
Okay, give me glass, give me glass. Before you talk to Oh, okay.
Give him glass, glass, miwani, glasses.
And in English in glass, yeah.
Glasses.
Okay. Today is good day for my sister, Gigy Money, Gigi Myra. I know people, you don't know why Gigi, the name is Gigy Money, because it's more money. Me is my car is accident. My sister, you help me for package. You understand it?
Nimeelewa mimi.
So
Chino kama hatujaelewa sisi ambao hatuelewi Kiingereza.
okay, I repeating again. Why people you don't know about the name of my sister Gigy Money? So Gigy Money is why Gigy Money, because you help me, is my car is accident.
Wash your car.
So you give me full package with service. You understand it? Namaanisha kwamba ni alinilipia gari yangu. Sasa nimeongea kwa Kiingereza hamjanielewa. So I need to go another thing. Today is good day for my sister.
Yes.
It's new. It's new for today.
Tell them we have a good song, big, big project.
What the hell?
We got them. We got them. What the hell?
The big song today is a big song night because we gifting for my sister because it's good day and you so superstar and me and your family.
Star. Your star.
So I need to celebrate for new song.
My family, not your family.
Yeah.
You are
Oh, my sister is family.
Watu nyao. Watu nyao.
So I'm happy. People stay soon. Stay tuned.
Yes, Chino anaingia na genge yake.
Karibuni sana.
Yeah, we live, we live.
So yeah, tuko live, tuko live.
Moto, moto, moto.
Nitaka kujua kuhusiana na maandalizi ya mwaka huu,
Hiyo simu naomba ikatwe.
utofauti wa birthday za mwaka huu, birthday za mwaka huu.
Okay,
Birthday mwaka jana tulisherehekea kule Mbezi nakumbuka.
Mwaka juzi ndo ilikuwa Mbezi.
Ya mwaka juzi, mwaka jana ilikuwa Tips bwana.
Bustarabida, mwaka jana likawa Mikocheni.
Tips, yeah.
Tunato, umeelewa nachowafanyia?
Hebu sikilizeni kwanza, nataka niwaelekeze. Tumetoka Mbezi, nikawasogeza Mikocheni. Sasa hivi nimewaleta Masaki. Mwakani msipojikuta Zanzibar au Posta, sio Gigi.
Lakini mwaka ule tulikuwa Masaki nyumbani kwako, nakumbuka
Ya ile sasa pale mwenzangu nilipata gadodo, wewe dola 3,000 mchezo. Nyamaza usimwambie mtu.
kipindi cha Nigeria.
Haikuwa ya Nigeria. Actually nilikuwa niko nafanya kazi na Swahili Flix au kampuni ambayo inamiliki The Dome Tanzania ambayo ni bosi Eddie na bado ni bosi wangu na tuna project nyingi zinakuja. Kwa hiyo ilikuwa ni mchango wa kazi yangu na nguvu yangu na ni malipo yangu kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naambia baba, mimi nataka kuishi Masaki. Mimi napenda maisha mazuri. Kwa hiyo hela yangu yote ilikuwa inalipiwa kodi. Si unanielewa wewe? Mimi toka pale sina mia.
Uelewa?
Mtu akwambia Gigi wa Masaki na mwangalia Gigi wa Masaki. Which Masaki? Apeche. Saka push my brother. Sasa hivi tu nimejipata, nimejitafuta tafuta.
Tumeona kiclip kidogo maandalizi kwenye clip tumeona kwenye akasema dai bana birthday ya Gigi mwaka huu si mchezo.
Yeah, but of course, birthday yangu leo itakuwa fun, itakuwa ni ya kirafiki, itakuwa ni ya entertainment, itakuwa ya kujuana, itakuwa zaidi zaidi ya kuenjoy kila mtu atakayefika, kwa sababu mimi sifanyi birthday nyumbani, kule club. Wewe mtu akiwa club hujui.
Gigi mwaka jana unajua una marafiki wengi sana, au sio? Tunaona simu pia zinaita za marafiki wengi sana. Mwaka jana tukuona washikaji zako umewa invite labda safari hiyo.
Yeah, nimewainvite wote, ni wao kuja mpaka 9 nimemwinvite. Sina problem.
Kweli?
Kwani wewe mimi utafanisha kweli mimi na naye ni rafiki yangu afu mdogo wangu sijui. So mimi mtu mzima na mtoto. Unaelewa, yule ni mfanya biashara, mimi nafanya biashara watu wengi. So what? Let's say tuongelee. Mimi kutana naye wapi naye? Kutana naye Masaki hotelini. Nilikuwa na check in, nilikuwa na boyfriend wangu ya tunaingia. Kukutana naye huyu hapa. Yaani hivyo mwangalia tu hivi, unajua mtu anayekuchukia anakuchukia eh. Alafu mtu anayekupenda ukimwona unaona sasa huyu kumbe it's for clout. She don't hate me. Yaani kama kuna watu wanamuinspire, maybe it's me, I don't know. She won't say on the camera, lakini kwa sababu tuko tunagombania kijiti kimoja cha kupata jina, but everybody's invited. Just know that everybody. Kutokuja hiyo, sikia, kutokuja hiyo, tusijali.
Paka
Leo nialike. Nakuja kwenye, nisikize. Yaani mimi hata usipokuja, wewe nakuja kwenye party yako na trend mimi na utaamini. Yeah baby. Usipokuja sawa. Yeah, umeti Nandi.
tumemuinvite pia dada yetu, naamini kaka yetu Diamond Platnumz.
Diamond nimempigia jana, alikuwa ana shoot niambiwa tangazo siku ya kampuni moja ya simu. Akampigia Onesmo akaniambia atanicheki akiwa naye karibu, but sijarudiwa bado. Ila nimemwalika huyu mwangwana huyu Baba Levo mepua huyu.
Hivi Gigi, kile ulichokizungumza kupitia Insta Live kwa kuhusu Diamond na nini, uko na mchana na nini, nasema hivi vibaya.
Niko na hasira bwana.
Okay, uko na hasira sawa. Na tunachokizungumzia mimi ni kitu gani? Yaani hakukuwa na feedback mbaya kutoka kwa Diamond.
Hawezi, sababu sio Diamond. Diamond sio mtu wa kujibu watu vibaya, hata ukimfanyia kibaya. Sisi tu bipolar zinapandaga. Ugonjwa sio Aneli Kamwele upo duniani. Ila hatuwezi tu kusubscribe, hatujui tunaumwa nini, kwa sababu hatuombei pia.
Na umeeleza mambo na Baba Levo.
Mambo gani nilikuwa na mimi na Baba Levo? Baba Levo mwanzo yule atakamkata na wewe akakwambia nakutukana na utanijibu. Sasa wewe ukisha mtu ataka kutukanana.
Kwa Gigi tutegemee pia kwenye birthday yako leo baba mtoto pia tutamuona pale, si ndio?
Mo hata nimwambia hata kuniwishi hujaniwishi. Sijui yule Mo aje pale. Moje utakuja.
Vunja ndoa.
Amna pia na wana watoto wadogo bado anamhitaji na mkewe, I think. Pale itakuwa ni mambo ya laana. Tu ni tusishehe bro.
Lakini umemuinvite, si ndio?
Yeah, hey mwanangu, mimi nimuinvite yeye tu. Kama atakula kepu kibaraka shea kanzu sisi tuondoke. Yalla yalla ya habibi shakashuko yalla.
Kwa haraka haraka Gigi, labda kwa haraka haraka tuna leo tuna Nandy, si ndio? Nandy nimesikia umesema Nandy atakuwepo.
Mwalika Nandy, Elini na watu wangu ambao lazima niwapigie simu. Jackie nimeongea naye Jackie kumbe anasoma jamani, ndio nimejua jana.
Ah, anasoma.
Mtafute umfanyie interview komeni mambo yetu, mimi naongea naye mimi, ndo anasoma shoga.
Kuna Nandy, kuna Baba Levo umemuinvite, nani mwingine?
Sure. Wote, yani mimi hapa nitaweza kuwakumbuka wote.
Wewe mimi na request hapa kwa Gigi atuambie pia amwalike.
Masha huyo Don Dada Manyonyo na mpenzi wake Mosenyopo.
Umesikia?
Umewalika.
Kusara wote, anti wote, sini wengine nimetumia hata video. Like you can't remember everybody. Hii jambo ni kubwa. Mimi kuna watu nikiona majambo yao yanatokea naenda kuwasalimia na wahagi. It's love.
Alafu hili jambo nimeliweka, ndio maana nimeliweka koko, sijaliweka kwenye venue, sijui kadi nini, ndio nimetuma online. Mfadie Roja, mfadie Riki. Gigi kakupa hii. Umeelewa? Wewe usinichoshe babu. Kama hutaki kuja tulia nyumbani. Alafu uone pambe in the morning. Oh.
Kingine nimesikia pia tetesi kwamba Gigi amefanya uzalendo, kamwalika Marioo, kamwalika Paula na Abby Chams pia.
Ndio unanikumbusha simu iko wapi? Simu yangu hapa.
Nye, simu ya Gigi nani nayo anataka kumpigia, unampigia
Nimpigie Marioo. Chino. Marioo yuko wapi leo? Ya nimpigie.
Now is Jim.
ni mwendo ya yai tu.
Yaani nitashindwa mimi, nawaambiaje nimeshindwa.
Unajua ulikuwa umemsahau kidogo mdogo wako eh?
Niko busy. No, nimemtumia kadi lakini naona hajaniambia chochote.
Anytime I'm going to sister home, I'm talking to English, me and my uncle Naira.
Maila, Naila.
So I working every day.
Naila mke wa Dula.
I need to talk English. I don't talk Swahili.
Kivumbi.
Hivi Gigi, mfano ukapata nafasi, Gigi, umeishi kwenye stunts za hapa kuzungumziwa hichi, kuzungumziwa kile.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na Marioo kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni sasa hivi.
Marioo. Mkwe. Mwenzangu watu wa media wamenivamia hapa. Marioo vipi umemwalika? Nikasema ngoja kwanza nimpigie. Marioo naomba nakualika hapa. Chino nyamazeni, naongea na baba yenu.
Naongea na bosi.
Ndio bosi wenu huyu.
Ndio bosi.
Omari, nakualika baadaye na birthday unajua. Tipsy Coco na ninachia nyimbo yangu mimi na Chino leo. Mmesikia nyie? Nishamwambia. Birthday yangu hujaona kadi au useme birthday umeseti messages zinafutika masaa 24. Utaonaje Omari?
Wallahi ndo naambia.
Ndio nakwambia nimeona pa message zote zimefutika huko kwenye mahusiano. Kwa message zako lazima zifutike. Unajua. Sasa inakualika uje.
Haya.
Haya, anashukuru.
Anasema uje na Paula na Abby Chams wote waitwe.
Na yoyote atakayejisikia yaje naye. Jaiva, nyinyi. Bye baby bye njoo. Siniponze nyinyi. Mmenikumbusha tu. Mmenikumbusha kumwalika ndugu yangu, lakini sio kama mnataka kuniingilia mapenzi yake. Yule ni alafu sikiza niwaambie, hamjasikia vizuri. Sisi hapa watoto wa baba hatunaga baba, wale ni watoto wa mami, wanaongea ni mama zao, okay? Watoto wa mama, mtoto wa baba hajakwambia au Chino hajakwambiaje? Kamla. Au hujasikia? Niacheni natoa.